Hii ni aibu kubwa sana kwa kaunti yetu. Hatujaona aibu kama hii kwa sababu watu hawataki kusikizana. Mimi nimekuwa impeachment mbili, motion mbili, lakini sijawahi fikiria naweza umiza mtu kwa kumpiga au kwa kuchoma nyumba yake. Kwa hivyo wale watu walifanya hiyo maneno, uchunguzi tumekubaliana ifanywe na watashikwa. Na mambo ya siasa tujichanganye na hii security, ipatie nafasi ifanye kazi yao, watafanya mpaka mwisho. Kwa hivyo kitu tunataka ni wale watu wote wamechaguliwa, tukutane hivi karibuni, isipite wiki ijayo, au ni kutoka governor, senator, wajumbe wote, MCA wote, tuweke kongamano mahali tuongee mambo yetu ya Nyamira. Hatuwezi kuendelea namna hii mbele. Kwa hivyo kwa wale walioumia ni pole kwa nyumba ili nafikiri Nyang'ana tunaweza keti chini tumchangie pesa ajenge nyumba ingine, lakini kuumiza maisha ya mtu ni mbaya. Lazima tukue tolerant na wale watu wote tumechaguliwa, tuungane tufanyie watu kazi pamoja. Asante.
Labda gavana.